Shule ulisema unarudi tarehe ngapi?
Tarehe 29 mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Mm.
Kwa hiyo bado mwezi mmoja nafikiri.
Mm.
Kwa unaofuata unakuwa ni mwezi wa 10, sio?
Mm.
Dodoma, sehemu gani pale Dodoma?
Mchuka. Mchuka.
Mchuka.
Mm.
Haya. Unasoma kweli au ndo hivyo tena?
Nasoma.
Unasoma?
Mm.
Ukitaka kwenda shule
Mm.
ibidi tuonane tupime mara ya mwisho.
Sawa.
Mama yuko Kigamboni.
Naishi naye.
Unaishi naye?
Mm.
Na wale jamaa zako wanaokupigia simu kuhusu dawa mtamalizanaje?
Wale nitaenda hata mama mwenyewe kila siku ananipa dawa. Ananiambia nakunywa hizo dawa zako lakini na dawa usiache. Kwa hiyo makopo ya dawa kachukua kwake. Muda wa dawa ukifika naenda nachukua sinywi. Natupa chooni. Kwa hiyo nitaenda, yani ikifika muda naenda nachukua sianywi.
Ugonjwa ulizaliwa nao, si ndio?
Mm.
Ina maana yeye ni mgonjwa.
Mama.
Sasa mpelekee salamu, mwambie Msigwa uliosema hawezi kunisaidia, kanisaidia kwa siku chache sana.
Mm.
Negative. Kwa hiyo si wewe mwambie ukweli tu.
Mm.
Mzungumze.
Nitaongea naye. Nilikuwa nasubiri nipate yani ile negative ndo naongea naye vizuri.
Mzungumze. Hii hapa negative.
Alhamdulillah, si hata nisemeje, nashukuru sana.
Nilichokuahidi kimetimia. Kwa cha msingi, tuna hizi simu za kisasa za kupiga picha.
Mm.
Mpigie picha mpelekee.
Yaani sijui nisemeje.
Na nimekutibu kwa siku ngapi?
Nikikuja hapa
Ilikuwa tarehe ngapi?
nije nihesabu tu kabisa. Ilikuwa kama tarehe 2.
Tarehe 2.
Mm.
Okay, chai ulikunywa lini?
Chai nilikunywa tarehe 7.
Tarehe 7.
Mm.
Tarehe 7. Alafu juisi nikakupa jana.
Tarehe 28.
Tarehe 28.
Mm.
Okay. Haya, mimi nawe sasa paka miezi 3, lakini unapotaka kwenda shule
Mm.
tutapima mara ya mwisho. Lakini ile juisi kama
Nikiweza ninakunywa.
kunywa, sio ukiweza kunywa.
Sawa.
Yaani kila wakati unakunywa naendelea kuflash ile sumu ya yale mapoison yaliyokuwa na meza. Kwa hiyo nimefarijika, nilichokiahidi nimekitimiza. Haya bwana.